And there is real panic in Nairobi. I saw William Ruto today fumbling with words, trying to explain himself. Sudan, where you are doing gold business and in reciprocity, supplying arms to the terrorist group to kill women and children in Sudan. And you cannot run away from it. So please don't hide behind China.
Kipchumba Murkomen hii siku ya leo ameweza kutoa maagizo kwa DCI. Rigathi Gachagua akifika tu Kenya hivi aweze kukamatwa na kuwasilishwa pale kwa DCI, waweze kumfanyia mahojiano zaidi na ikiwezekana aweze kufikishwa mahakamani. Chanzo ya Murkomen kuweza kutoa agizo la Rigathi Gachagua kuweza kukamatwa ni kwa sababu ya matamshi yake ya hivi punde, ambapo Rigathi Gachagua ameweza kusema Rais William Ruto, na unajua Rigathi Gachagua amesema hivi mara si moja. Pia akihojiwa na KTN aliwahi haya matamshi, na pia wakati amekuwa US Rigathi Gachagua ameweza kudokeza kuwa Rais William Ruto amekuwa akishirikiana na yule kiongozi wa RSF kule Sudan. Anashirikiana naye, huyo kiongozi wa Sudan anampatia gold, Rais William Ruto anakuja anauza hiyo gold, then after hapo wana change inakuwa silaha, then Rais William Ruto anampelekea zile silaha zenye RSF wanapigana kule Sudan. So kutokana na hayo matamshi akaweza kusema Rais William Ruto ndiye ana fund hiyo mapigano kule. Pia vile vile akaweza kusema Rais William Ruto anashirikiana na Al-Shabaab, anashirikiana na viongozi wa Al-Shabaab kwa maovu yenye Al-Shabaab wamekuwa wakifanya. Hayo ni madai ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuyatoa.
That the level of impunity by the president is becoming dangerous because people are being killed every day. When we had Sabasaba, the government hired criminals to burn shops, to destroy property under police supervision. Policemen were shooting people without caring. Young children were killed, and the president did not care because there is nobody to ask him any question. And even when we complain, he doesn't care. I am very encouraged that through your efforts, the day before yesterday, the chairman of the Senate Foreign Relations Committee, Senator James Risch, tabled a bill in the House calling for a review of the status of Kenya as a non-NATO ally for several reasons. Among them, that William Ruto is working with the terrorist groups, most notably RSF of Sudan, where he is in gold business with Hemedti, and where Kenya supplies arms to go and kill children and women in Sudan. The Americans have complained that he has also been doing business with Al-Shabaab. The Americans have called for investigations on abductions, extrajudicial killings, use of police to attack civilians, and other violation of human rights. And within 90 days, an investigation will begin and a report to be made within 180 days. And there is real panic in Nairobi. I saw William Ruto today fumbling with words, trying to explain himself, but trying to digress from the real issues. He was saying that the Americans have a problem with him because he's having a relationship with China. And he is having a relationship with China because it's good for the country. But he's running away from the real issues. And because he follows me wherever I am, it is good for me to tell him Why the Americans have a problem. Not just the Americans, the people of Kenya. The Americans have just heard the cry of the Kenyan people, and they are raising issues. William Ruto, aka Kasongo, please, the Americans want to have an investigation to unearth your business dealings with Hemeti of RSF in Sudan, where you are doing gold business and in reciprocity supplying arms to the terrorist group to kill women and children in Sudan. You cannot run away with it because we have the evidence. I was your deputy when those meetings took place. I have all the details. And we are giving those details to the Americans. And we are right here in America. And much as you think we are stupid, don't just think we are just here, just moving around. We are also here to put the Kenyan case to the American government and to Congress and to the Senate. William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met three leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with them. They want to know why. They also want to know why you have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world and create terror in the world. Your decision to suspend vetting of foreigners before they are given registration in Kenya is a threat to world security. And not just the Americans are concerned, Kenyans are concerned too. And this you must answer. You cannot endanger the security of the world because of your business interest. It is true you are doing business with Al-Shabaab, but you cannot endanger world security. The Americans also want to know why, against the Kenya Constitution, you have become the worst violator of human rights in Kenya. Why are you abducting young children? Why are you killing young children? Why did you abduct American Turkey nationals of American origin who were abducted and disappeared? These are things that are in the radar of the American security system. You can play around with people in Kenya, but you cannot play with the American government. They have you on the radar. And the evidence is everywhere. And you cannot run away from it. So please, don't hide behind China. The issues you need to confront are well known to you.
Kwa ukumbusho haraka haraka, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike. Asante sana kwa hiyo like. Asante sana kwa wale ambao wameweza kusubscribe, ambapo hii channel inakuwa kwa kasi zaidi. Asanteni kwa hiyo. Haya matamshi ya Rigathi Gachagua yameweza kutokana na US, wameweza ku Senate kule US Senator mmoja huko US ameweza kuwasilisha mswada wa Senate ambapo anataka Senate maseneta waweze kureview status ya Kenya, ambapo Kenya ilikuwa imewekwa kukuwa Kenya ni na NATO ally. So kutokana na hiyo US ama huyu senator anataka US waweze kureview hiyo Na NATO ally kuwa Kenya, kulingana na vile mambo yako, Kenya imeweza kukeuka haya maneno. So wanataka waondoe Kenya kwa na NATO, Kenya kukuwa na NATO ally, kwa sababu wameweza kuaccuse Kenya mambo mengi, ambapo Kenya saizi wameweza kusema Kenya ni ina violate human right, ile mambo ya abduction yenye inaendelea Kenya hii. Pia inaonekana Kenya, William Ruto anashirikiana na wale RSF kule Sudan kuweza kuwa sponsor na masilaha na kadhalika. So kutokana na hiyo hiyo na mambo mengine mengi, Kenya wameweza kushutumiwa kwa mambo mengi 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 kando na hayo. So ndiposa wanataka kureview hiyo na NATO ally. So kutokana na hiyo, Rigathi Gachagua aliweza kupata chance ya kuweza kumshindilia Rais William Ruto vishindo kule US, na Rigathi Gachagua abreathe fire jinsi mlivyomsikia hapo. Na William Ruto, Rigathi Gachagua hakutaka kutake any chance yenye hakutaka William Ruto aweze kutake any chance ya kuweza kujiondoa kwa hii maneno. So haya ndio mambo yanaendelea kule US, na Rigathi Gachagua akaongea hayo yenye aliongea. So ukijaribu kuangalia matamshi ya Rigathi Gachagua na ukijaribu kuangalia jinsi Murkomen ameweza kutoa hiyo agizo, then dhihirisho tosha kuwa Rigathi Gachagua atakapotua Kenya, jambo la kwanza linadhihirisha wazi hapa, Rigathi Gachagua atakapotua Kenya, then atakuwa mwenye kukamatwa na kuwasilishwa pale kwa DCI na kuweza kufunguliwa mashtaka ili kuweza kumpunish yeye kuweza kuanika Rais William Ruto na serikali ya Kenya kule nje, ambapo William Ruto hakutaka haya maneno yafike mbali hivyo. Rigathi Gachagua amesindikiza haya maneno, ametilia mkazo, ameweka moto, amesindilia kuni mpaka haya maneno yameenda beyond penye Rais William Ruto hakuwa ana expect. Sasa kutokana na hiyo watakuwa wakimpunish Rigathi Gachagua kuweza kumkamata. Jambo lingine ambalo linajitokeza wazi, huenda hii tu ni tishio la Murkomen kuweza kugauge mood ya Wakenya watareact aje. So kutokana na hii, huenda serikali ya Kenya Kwanza haina intention yote ya kuweza kumkamata Rigathi Gachagua, ni kumtishia tu ili maybe kama alikuwa na hiyo speed ya kuweza kuandika mambo mengi zaidi, then anyamaze na awache arudi nyuma. So labda hiyo ni kumtishia tu, ndio kama alikuwa anapanga kusema mengine, then hiyo speed apunguze, kwa sababu mwisho itamchongea. Hilo ndio jambo linajitokeza hapa. Pia jambo lingine ambalo linaweza kujitokeza hapa, huenda Rigathi Gachagua kuweza kutamka matamshi kama haya mazito kule US, then ni sawa na kumpaka tope Rais William Ruto kule nje. Yale mataifa kama walikuwa wanamsifia wanaona ni kiongozi mzuri, then ionekane basi Rais William Ruto si kiongozi mzuri, yale mataifa mengine waweze kujua hivyo hivyo, especially UK na US, kwa sababu UK na US ndio wali make sure Rais William Ruto akaweza kushinda uchaguzi. William Ruto alikuwa mtu yao. So kutokana na Rigathi Gachagua kuweza kutamka matamshi kama haya ni kumpaka tope kule US na UK waone Rais William Ruto ni kiongozi mbaya, ndio ndiposa 2027 wasiweze tena kumsupport re-election yake. Na pia ukijaribu kuangalia hapa US na UK, especially US ndio table motion kama hii. US wako na information yote ya Kenya, hawahitaji Rigathi Gachagua kuweza kuwapa information yoyote, kwa sababu wao wako na ambassador hapa, wako na uchunguzi hapa, wako na kila kitu, wako na camp yao ya army hapa Kenya, military camp hapa Kenya. So wako na information yote hapa yenye hata labda Rais William Ruto ana information zingine, but wao wako nayo. So hawahitaji Rigathi Gachagua kuweza kuwapea hiyo information, but Rigathi Gachagua ni kumzidisha tu kumpaka tope Rais William Ruto kule nje. Jambo lingine ambalo linajitokeza hapa la mwisho, Rigathi Gachagua hapa ni kuendeleza tu ile msisitizo wa ukosoaji kwa hii serikali ya Rais William Ruto na Kenya Kwanza, kuendeleza tu ile ukosoaji, kwa sababu ukijaribu kuangalia wale wandani wengine wa upinzani wamenyamaza, wamkosoi Rais William Ruto, but Rigathi Gachagua yuko nje ya nchi, but still anaendeleza ile ukosoaji kwa hii serikali ya Kenya Kwanza na ile mambo ya one term. So Rigathi Gachagua kutamka matamshi kama haya ni ile tu kuendeleza ile msisitizo na kukosoa hii serikali ya Kenya Kwanza. Sijui unaweza sema ni kama uko na maoni tofauti, unaunga mkono Rigathi Gachagua ni muda mwafaka aweze kukamatwa na kufungwa mdomo, ama uko na maoni gani? Tupatane pale kwa comment section, itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.